Leo kama nilivyowaambieni ni Friday, na siku ya Friday tunaongelea mambo ya entertainment, ya mambo ya kufurahi furahi. Na leo bwana, tuko hapa na DJ Sammer International.
Sema Tanzania.
DJ, that's what's up.
Yeah!
Karibu sana DJ.
DJ Sammer TZ.
Unajua kitu gani kimekuleta leo hapa DADAZ?
Nimekuja kuwasalimia.
Hapana, maana bwana, kila mtu anaongelea mambo ya ma DJ wanaonekana wazima
Kwanza wazima,
Hey
wazima.
ndugu yangu, hata kama
Ngoja
Summer,
tunafanya kipindi hata salamu.
niwaelezee kwa nini. Si tumekusalimia, wanapenda salamu
welcome to the show.
Hello.
mpaka ziishe hapa.
Hawajaona kama mmenisalimia.
Okay, habari yako jamani?
Salama,
Okay.
How are you?
Lakini waziri
salama.
Hey Summer, welcome to the show.
alikataa mkono.
Jamani, asante. Niambie.
Okay. So DJ Sammer is here. DJ Sammer leo yuko na sisi hapa kwa sababu tunataka kujua.
Yeah! I'm on TV.
Watu wengi sana wanasema kwamba ma DJ wanaonekana ni
Yo. Ha, kweli?
Yes, watu wengi wanasema madj wanaonekana wauni sana kwa sababu muda mwingi mpo kwenye sehemu, kwenye madisco huko, mnaruka madisco joka huko, na huko kwenye
Ha.
Ndio.
madisco kuna mambo mengi yanayofanyika huko.
Ndio.
Yeah.
Kuna wasubiri, kuna wanawake wengi ambao ni wazuri, wakija kule nguo
Ndio. Wahuni huni.
Hey.
wanazovaa unadhani
Ah.
Oh.
unajua. Ukija disco tulishawahi kuongelea hapa, na jana tulikuwa na Chris hapa, na Chris akatuambia kabisa alikuwa anafanya kazi zamani club moja hivi famous hapa mjini.
Wanajipenda.
Alafu akasema kwamba kufanya kazi pale, yeye alikuwa anafanya kazi kama hyper, lakini kufanya kazi pale wanawake wengi sana walikuwa wanafanyaje, wanamtongoza.
Okay.
Yeye akasema kwa mtongozi, wanamtongoza afu wanakuja wazuri. Tony anafanya kazi kwenye klabu moja hapa pia kama T-boy, kama hyper pia.
Hivyo hivyo.
Hai pa.
Na yeye ananiambiaga all the time wanawake wanamfuata wazuri wa nini, wanamtongoza. Kwa hiyo sasa kama wewe ni DJ na unafanya kazi usiku kwenye haya maklabu, kwenye ma event yote unaenda na wanawake unaona, na wakija pale wanawake wa Bongo jamani ni wazuri nyinyi jamani, wana shape.
Watamu tamu, mashallah.
Yaani ukitaka kujua wanawake wa Bongo wazuri toka usiku.
Kwanza hizi kazi za DJs, mnaendaga hivi university, mnaendaga chuo hapa mjini hapa, mnaweza kwenda chuo mkasomea nini? Mimi mwenyewe nikitaka kuja ku DJ, kwa sababu nimekuuliza mara kibao sana, huja kunifundisha hata home training mshikaji wangu.
Ah. Sasa nianze na lipi sasa?
Pateni chapo.
Kwani mtukati?
Ah, hiyo kwanza, hiyo kwanza, hiyo kwanza, hiyo kwanza.
Hii tukati.
Do you get vyuo vipo?
Yeah, vyuo vipo. Vyuo vipo. Kipindi cha nyuma havikuwepo, lakini sasa hivi kuna vyuo kama vitatu tunavyovifahamu. Vinafundisha u-DJ. Na ukimaliza pale unapata cheti kabisa.
Okay.
Na kuna baadhi ambao wanapatiwa pia kazi. Yeah, kwa hiyo vipo.
All right, that's great.
Kwa hiyo ndo sasa hivi u-DJ umekuwa kama biashara, sio kama kipindi cha nyuma. Na ndio maana kwa swali lako la kwanza kwamba kwa nini DJs tunaonekana wauni, labda naweza nikasema ni kipindi cha nyuma, lakini sio sasa hivi. Kwa sasa hivi imekuwa kibiashara zaidi.
Zaidi, okay.
Yeah.
Sawa nani, Sama, basi kabla tujaenda kwenye hiyo tuingie ndani huko kuongelea majaribu.
Umo club.
Subiri tuongee kuhusiana na wewe.
Majaribu.
Subiri tuongee kuhusiana na wewe. Ni nini kilichokufanya mpaka ukaingia kwenye kazi ya DJ?
Mi nadhani kupenda muziki sana. Kwa sababu nishajaribu vitu vingi sana before ya kuwa DJ. Nilishajaribu kufanya nani ya kuchora kama mchoraji, nikafanya kidogo sana ile, then nikaja nikafanya ufundi seremala.
Acha.
Yes.
Wewe
We.
Yeah. Na nilifundishwa na brother zangu.
ulisomea au ilikuwa?
Nice.
Brother zangu walinifundisha na nilijifunza kama mwaka mzima hivi, na ni kitu ambacho mpaka sasa hivi pia ninaweza nikafanya, na nina plan ya kufungua ofisi ya furniture.
Okay.
Great.
Kutokana na kitu ambacho nilijifunza na still bado kipo kichwani kwangu na
Kuchora bado unaweza?
yeah, lakini sio sana.
Okay.
Sio sana.
Okay.
Idea ambayo iko nani ambayo iko kichwani sana ni ya furnitures.
Yeah, furniture. Okay.
Great.
Kwa hiyo na plan pia ukiacha DJ pia baadaye naweza nikawa na ofisi ya furnitures. Yeah.
Nice, nice one.
Nice one.
Sasa Sama, tuambie sasa kinaga ubaga, tufafanulie miongoni mwa vitu ambavyo vinapelekea sisi jamii kuona nyinyi wa DJ ni wahuni, tudadavulie japo kadhaa, viwili vitatu.
Mi nadhani kwanza kabisa ni mazingira. Kwa sababu nakumbuka hata mwanzo wazazi wangu walivyokuwa wanajua kwamba nafanya kazi usiku, yani walikuwa wana mind sana sana sana.
Sana.
Kwa sababu kule kuna vitu vingi sana kama hivyo wanavyoongea. Kuna kipindi hadi ilitokeaga mwanamke akanipenda sana, alikuwa ni mwanamke ambaye alikuwa anajiuza. Kwa sababu nilikuwa nafanya kazi club, kwa hiyo nilikuwa namjua, yani mishe zake zote mimi nazijua.
Morning.
Lakini alitokea kunipenda balaa, akanitongoza. Yani unajua alikuwa serious sana yani.
Alikuwa anataka, alikuwa anasema
Yuko tayari aache
Yani
Aache
aache.
alikuwa
kazi yake.
kazi.
ananipenda sana, alikuwa anataka awe na mimi tu. Yani Alikuwa yuko tayari kuacha chochote alichokuwa anafanya kwa ajili yangu.
Wow.
Umeona? Kwa hiyo nadhani watu kama wale kutokana na kwamba zile ndo sehemu wanapatikana, inapelekea kuona kwamba DJs kwa sababu wako kule pia wanaonekana pia nao ni wauni na wanafanya hayo mambo sana. Umeona? Lakini naweza nikasema kwa sasa hivi kuna baadhi wanafanya, lakini sio wote. Yaani siwezi kusema eti 100% hakuna wauni. Kwa sababu DJ ni kama kazi nyingine yoyote, ni kama mhudumu wa bar, ni kama mtangazaji wa radio, wa TV, yani ni kama kazi nyingine. Kwa hiyo ukija kwenye swala la uhuni, unaweza kukutana hata mtangazaji pia muhuni vile vile.
Sawa, lakini
Wewe Sama ni single au you're taken by somebody?
Yeah, na niko na mtu sasa hivi.
Uko na mtu, relationship yako na huyo mtu sasa hizi yani ikoje, yani trust yenu, kwa sababu unatoka kama dada Boke hapa alivyosema, dada Boke.
Yeah.
utafanyaje sasa?
Tafadhali just take it girl. Kama dada Boke alivyosema kwamba it's already there.
Da.
Yeah. Kwanza yeah,
Kuna temptations nyingi. Wewe unaichukuliaje na girlfriend wako, nini unaichukuliaje pia?
kiukweli yani relation ambayo niko nayo sasa hivi, kwa sasa hivi kwa kipindi hichi hapa haiko sawa kivile.
Okay, pole.
Na katika mahusiano yangu toka nimeanza kuwa DJ, naweza nikasema 90% napoteza vitu,
Relationships.
napoteza, si nisemeje, si niwekeje, yani na kuna wale watu unakuta nampenda sana, lakini ule uaminifu, yani kuniamini 100%, yani hakuna hiyo.
Kwa hiyo relationship yako sasa hizi ndio iko haiko vizuri kwa sababu ya hiyo.
Yani yeah, somehow inaweza ikawa hivyo kwa sababu uaminifu hakuna. Yani mtu anahisi kama DJ, yani DJ yoyote yule kwanza ni muuni, yani kwa sababu inafikia kipindi hata nikienda club, yani au hata nikipiga tu picha na mwanamke, yani ni mteja ni nini, yani unajua kuna ile napiga sehemu bana, naomba tupige picha nini, yani ile picha inaweza ikazua balaa, umeona?
Masaa yenu kwanza. Du.
Na nimeshapoteza mahusiano mengi sana kwa ajili ya DJ
Sasa DJ Sama,
Sasa si ndo inakulidi ndo unaonekana sasa uko hivi hivi, ndo hapo sasa watu sisi tunakuona kwamba umetoka huku huku huku.
kabisa. Ah, no, of course, yeah. Nyie mnaweza mkaona hivyo. Na uwezi amini, kipindi cha nyuma nilikuwa naumia sana kwa sababu hiyo, kwa sababu nilikuwa nafikiria mimi unakuta nampenda mtu kweli, lakini yeye anaona kama kwa sababu wewe ni DJ utakuwa muuni sana. Sasa kipindi cha nyuma mimi ilikuwa inaniumiza.
Yeah.
Lakini sasa ikafikia sehemu nikasema unajua nini? Yaani mapenzi kwa sasa hivi siyapi asilimia zote. Umeona? Kwa sababu kazi yangu naijua ilivyo na najua kitu gani mimi nakitaka. Nikaipa nafasi ndogo sana mapenzi. Kwa hiyo mimi naangalia sana kazi yangu, naangalia sana kitu gani naingiza, naangalia kitu gani natengeneza kwa sasa hivi.
Utapata.
Lakini baadaye najua itafikia sehemu maybe nitakuwa na ofisi yangu mwenyewe. Hii kazi ya DJ nitafanya tu kama yeah, kwa sababu napenda, ni kitu ambacho nakipenda.
Part time. Lakini na imani ukipata mtu ambaye anakuamini, anakuelewa pia, mta click vizuri ya.
Ananielewa pia. Lazima kwanza aelewe kazi yangu, aelewe kazi yangu.
Na mvumilivu.
Mimi nakutana na kina Dela klabu, mnavovaaga nyie, nakutana na nyie klabu, umeona?
Mwenzangu. Mimi.
Unakuta unapiga pale, mtu anakuja, anakukisi kwenye shavu, anakukumbatia.
Mwenzangu,
Huwezi kumuignore, unajua huwezi
Anakukatikia.
Kweli anakukatikia.
kumuignore kwa sababu yule ni kama mteja wangu, unajua na nachokifanya pale ni kwa ajili ya kumfurahisha yule kwa muda ule.
True.
Kwa hiyo ikishafika usiku niko kwenye kazi yangu, yani mimi waga mambo ya mapenzi na nini, inabidi hata kama uko pale wewe ni girlfriend wangu, inabidi ujue kabisa hapa huyu mtu yuko kazini.
lakini unajikinga vipi na changamoto hizo sasa ambazo watoto wazuri unakuta mwingine anampita tawa nyumbani, unasema ngoja kidogo, nijaribu kidogo. Unajizuia vipi ili mradi tu ili kulinda penzi lako la nyumbani?
Uzuri ni kwamba nimefanya hii kazi kwa muda mrefu sana. Yaani ni muda, sio kwamba nimeanza juzi, na watu kama hao yani nishawaona sana, wengi sana. Kwa sababu unaweza kumuona mtu sasa hivi yuko vizuri, kapendeza nini, ukikutana naye mchana unaweza ukajua kama sio yule. Umeona?
Usiku watu wanabadilika sana.
Yaani usiku watu wanabadilika sana yani. Kwa hiyo yani nikishaingiaga pale mimi na akili yangu yote naweka kwenye kazi yangu. Aidha utafurahi, utafanyaje, utafanya chochote, lakini haitokaa itokee hata siku moja nikaondoka na mwanamke club, wala haijawahi kutokea hata siku moja. Yaani yale ninayokutaga pale nayaacha pale pale. Naweza nikafanya club Jumamosi nikakesha mpaka saa 10 usiku, lakini Jumapili asubuhi lazima niwe kanisani. Kwa hiyo mimi niko pale kwa sababu ya kazi yangu.
True.
Yes,
True, true, true.
Sawa, that's nice. Yeah, that's nice.
kabisa, yeah.
Lakini subiri kwa message, ushawahi kuwa una uko club unapiga labda wewe umefanya kwa muda mrefu, alafu Uko pale una enjoy nini, unapiga mziki watu wana enjoy, kumbe demu wako yupo club lakini hajakwambia, afu amejibanza sehemu fulani anakucheki tu, unapiga huko nini, afu baadaye anakuja anawasha moto.
I give it up for you.
Ishawahi kutokea hiyo?
No. Haijawahi.
Sasa mimi kuna rafiki yangu ambaye ni DJ. Ni DJ ambaye alikuwa anapiga club hivyo hivyo, demu wake akaja club siku hiyo, afu akakaa sehemu anamcheki tu, anamcheki, afu yeye yani unajua ile anapiga DJ alafu ana microphone anaamsha nini, anapiga afu ana microphone anaamsha watoto wazuri nini wanakuja nini, alafu baadaye sasa
Yeah.
Wana share out.
alivyorudi nyumbani yani baadaye alivyorudi nyumbani yani moto umewaka vibaya mno, kwa sababu alikuwa
Anaamsha popo. Aha, ulikuwa umeshikashikana na mwanamke pale.
anamrekodi kabisa nini, yani unajua anamrekodi hajui yuko hivyo.
Aya.
Sama, sawa, umesema hapa kwamba wasichana wa Kitanzania ni wazuri sana usiku, hata mchana ni wazuri, mi naona kusema kweli, na hawaishi kila siku.
Of course, yes. Kila siku hapo.
Sawa, kuna umesema kwamba ma DJ sio wote, kuna baadhi ambao wako hizo wana tabia hizo wauni ambao wanaharibia wengine. Kuna baadhi ya marafiki zako au ma DJ wenzako ambao umeona kwamba uliona yani kila wakitoka club, yani yeye leo anatoka na mtoto mwingine, siku nyingine unaona unacheka, ni kitu ambacho umekiona, si ndio?
Hey, mnanitafutia kesi.
Weekend hii anatoka na mtoto mwingine. Tutaki utaje majina, lakini tuambie kuna hao wapo ambao leo
Of course wapo. Siwezi kusema uongo. Kweli kabisa wapo na ninawajua kabisa, na wengine ni washikaji zangu kabisa nawajua wapo. Ndio pale ninaporudi unajua hii kazi mtu anavyofanya, kila mtu unajua ana malengo yake. Na kuna wengine wanafanya kazi ya DJ kwa sababu ya kupata mademu. Na kweli ukifanya hivyo mademu wapo wengi sana, utawapata wengi sana. Hata kwa usiku mmoja unaweza ukalala na mademu watano. Kwa sababu mi mademu wengi washanitongoza sana club.
Yes, wow.
Sio mara moja, sio mara mbili, mara kibao.
Na uwaga mtongozi nyinyi, mnatongoza wenyewe tu.
Yaani tunatongo, yeah, of course nishatongozwa sana na mademu. Tena unakuta mademu wengine ni wazuri kuliko hata demu wako uliye naye.
Ui.
Umeelewa? Lakini ukishakuwa na akili ya bana anafanya kazi hii kwa sababu ya kutafuta hela na kwa ajili ya maisha yako, vitu vyote hivyo hutoka ufanye. Umeona? Kwa mfano kama mimi sinywi pombe kabisa, yani situmii kilevi chochote kile.
Wow.
Na kesi moja huwa inatokea mtu akiniuliza, "Wewe unakunywa pombe?" Naambia no, sinywi pombe. Unatumia sasa kilevi gani? Situmii kilevi chochote. Bas, moja kwa moja naenda, sasa wewe kilevi chako
Unapata
Kilevi chako ndo hiki.
nishajua ni kipi.
ah.
Umenielewa?
Ndio hiyo tunakuwa, sio kama huyu mtu anywi pombe, avuti sigara, ana kilevi chake ndio hiki.
Yeah. Vitu vyote. Sasa wewe kilevi mizuka yako inatoka wapi? Ah, basi wewe utakuwa mtu wa mademu sana. Kwa hiyo mwisho wa siku watu wote wanaamini hivyo. Yaani watu wote ambao wananiulizaga maswali wanaamini kwamba kama hautumii kilevi chochote, wewe kilevi chako chote kitakuwa ni mademu.
Ni hapo.
DJ Sama.
Okay, una ukiwa na umepata watoto, sijui kama umefanikiwa kupata watoto, una mtoto mmoja, ni wa kike wa kiume?
Lakini kumbe sio. Yeah, na mtoto mmoja wa kike anaitwa Karen.
Hongera sana. Karen.
Yeah.
So Karen saizi anakuwa anasema dad, mi nataka niwe DJ na hulka zote hizi za ma DJ zilizowekwa nini nini, wewe utamkinga vipi ili aweze kupata nafasi nzuri, na utamruhusu mwanao wa kiume wa kike ili aweze kuwa DJ, na unawezaje kumprotect na haya maneno watu wanavyosema sijui nini nini, na utamwekea mazingira gani kusudi aweze kuwa the best na kutengeneza hiyo hela unayosema?
Na sasa hivi nadhani anaangalia TV. Yaani too bad ni kwamba mtoto wangu anataka sana kufanya kazi kwenye ndege anavyosemaga yeye.
Oh.
Lakini nilimuuliza hilo swali, nilimuuliza ndo akanijibu hivyo, lakini nikamwambia wewe, kwa sababu aliniambia wewe ni chaguo letu, unataka nifanye nini?
Unaweza kupata mwingine. Oh.
Umeona? Nikamwambia basi sasa hivi utulie, kwa sababu inawezekana sasa hivi bado mdogo. Nadhani ukishamaliza darasa la saba, sasa hivi uko darasa la 4. Ukimaliza darasa la saba utakuwa ushajua unataka kufanya nini. Lakini ikitokea anataka kweli kuwa DJ, sitomkataza.
Anataka. Yes.
Ila nitakachokifanya nitamtengenezea njia nzuri ya kufanya DJ kama biashara, kama anachofanya mimi. Yaani nitamtengenezea afanye DJ wa kibiashara zaidi.
Tupe kidogo hiyo.
Nitamtengenezea mazingira mazuri kuanzia kumfundisha, kwa sababu mimi mwenyewe ni DJ. Kwa hiyo itakuwa ni kitu kizuri, anafundishwa na babake.
Yes, of course. Love.
Nitamfundisha vizuri, nitamnunulia equipment ambazo anaweza kazimudu labda kwa umri wake. Nitamtengenezea yale mazingira ya kufanya udj kama biashara. Kama ni club, nitamtafutia labda deals, nitakuwa naenda naye ikitokea, au nitamtafutia manager fanya kazi yako, atamlinda, atafanyaje, akimaliza kazi yake nyumbani amelipwa hela yake basi.
True.
Okay.
Lakini sio kufanya tu for fun, ameenda si yani
Utamfundisha moral zake, ethics nini, yani yeah, exactly.
kila kitu yani. Yeah.
Kwa DJ Tanzania Sama, kuna heshima kiasi gani kwako wewe? U DJ una heshima kiasi gani?
Kwa sasa hivi bado, lakini kwa tulikotoka na hapa sasa hivi tulipo, nadhani Ile heshima ya udj imeshafikia kama 70% kwa sasa hivi, kwa sababu kipindi cha nyuma ndo hii kuonekana muuni yani ilikuwa too much, lakini kwa sasa hivi tunakoelekea, tunaelekea sehemu nzuri sana, kwa sababu kama mtu anakuita kwenye shughuli yake na anakulipa kuanzia milioni 1, milioni 2, milioni 3 kama DJ ni kitu
Yes. Kwa usiku mmoja.
Siku moja.
inaweza, kuna kazi unaweza ukalipwa hiyo hela inatokea.
Yes.
Kwa hiyo ni kitu kizuri tunakoelekea, nadhani itakuja kuwa zaidi ya hapo na itakuwa tuna heshima kubwa zaidi.
Alright. Na kabla hatujamaliza sana hapo hapo uliposema kwamba tunapoelekea ni kuzuri, kwa sababu kwa wenzetu ukiangalia nje ma DJs ni watu wenye hela sana.
Wana hela sana.
Yaani wana hela sana, akipiga gig yake moja tu yani anaweza asipige tena.
Yeah.
Tulikuwa tunaangalia Paris Hilton aliingia tu hobby ya DJ, analipwa mpaka $1 million per night ku DJ.
Of course.
Paris Hilton aki DJ club fulani analipwa eti $1 million.
Yeah.
Can you imagine?
Wako kina David Guetta, kina Avicii, rest in peace.
David Guetta, yes.
Yeah.
Yes, walikuwa na
Wale ni watu ambao wanaingiza hela nyingi sana kwenye DJ.
So inshallah tutafika. Na kwa hiyo na umeshawaambia watu kwamba jamani DJ sio uhuni.
Yeah. Yeah, na ni washauri DJs wadogo ambao wanakuja, yani watu wengi sana wadogo wanakuwa wananifuata, ah, nataka nifundishe. Kuna mmoja alinifuata akaniambia, da, mimi nimefanya DJ kwa miaka 4 sasa, lakini sioni kama unanilipa chochote. Umeona? Yani kama vile amekata tamaa. Nikamwambia wewe ukihisi mimi na miaka mingapi kwenye DJ? Akaniambia nimeanza kuona ulivyoingia EATV, lakini mimi nimeanza DJ 2005.
Ay!
Ukipiga nani hapo ni kama miaka 13 sasa.
Yes.
Labda inawezekana mafanikio nimeanza kuona mwaka jana au mwaka huu.
Yes.
Kwa hiyo ukipenda kazi yako na ukijua hii nafanya kwa sababu ya kupeleka maisha yangu yaende vizuri, hayo mambo ya madem na nini yani itakuja yatapotea kabisa. Na DJs tutakuwa tuna maisha mazuri Tanzania. Naamini hivyo.
Lakini DJ bora na vigezo gani kwa kumalizia hata hilo moja?
Asante.
DJ bora vigezo vyake au DJ na vigezo gani DJ bora?
Kwanza discipline, cha kwanza kabisa, yani ndio kinabeba kila kitu, na kupenda kazi yako na kujifunza kila siku, yani kila siku unajifunza, kwa sababu kuna vitu vingi vipya. Yeah.
Okay.
Okay, kuna